Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media. Upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saruti sana kwa kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii, ambapo utangulizi ni kwamba msidhani kwamba nimekuja kuleta amani duniani. Sikuja kuleta amani bali upanga. Neno hili ama sentensi hii imetoka katika kitabu kitakatifu cha Biblia, Mathayo 10 haya ya 34. Andiko hili la Biblia linalosema msidhani kwamba nimekuja kuleta amani duniani, sikuja kuleta amani bali upanga. Ndivyo msimamo wake mteule wa awamu ya pili wa rais mteule Donald Trump wa Marekani, aliyepewa dhamana ya kuliongoza na kulipa amri ya mwisho ya jeshi la Marekani. Pete Hegseth, mtangazaji na mwandishi wa habari na mwendesha vipindi mbalimbali vya runinga maarufu duniani katika chombo cha habari cha Fox News, na pia ni meja wa jeshi la Marekani aliyepitia idara mbalimbali ndani ya jeshi la Marekani. Hegseth aliyehudumu katika kitengo cha walinzi wa kitaifa huko Washington DC anasimulia kikwazo kimoja uwapo alichowahi kukumbana nacho baada ya kupigwa kibano na kuingia katika 18 kama wanasoka wanavyoita ama danger zone. Alidai kuwa alizuiwa kulinda sherehe ya kuapishwa kwa Joe Biden, rais wa Marekani anayemaliza muda wake, ambaye amechukua dhamana ya chama cha Democratic mnamo mwaka 2021 kwa kuwa alichukuliwa kuwa mtu mwenye msimamo mkali kwa tatuu yake. Aliiambia podcast ya Shawne Ryan Show kuwa tatuu ya Jerusalem Cross, yani msalaba wa Jerusalem, ambayo ni ishara ya Kikristo, ndiyo iliyonifanya nisikasirike, alisema Hegseth, na kuongeza kuwa kamanda wangu alinipigia simu siku moja kabla ya hasira na aliniambia, mkuu, unaweza kusimama, hatukuhitaji. Hegseth alidai kuwa kuna mtu alitembelea akaunti yake ya mtandao wake wa kijamii akapata tatuu yake hiyo na akaitumia kama kigezo cha kumchafua, kumtaja mzalendo wa kizungu na mwenye msimamo mkali. Hii ilimaanisha kuwa alibatilishwa kulinda hafla ya kuapishwa kwa Joe Biden kwa sababu alichukuliwa kuwa tishio linalowezekana. Pamoja na uzoefu wake wa vita huko Iraq na Afghanistan, Hegseth alihudumu ng'ambo huko Guantanamo Bay, Cuba. Tatuu nyingine ya Hegseth ni maneno Deus Vult kwenye bikepu yake ya kulia, msemo unaotafsiriwa kuwa Mungu akipenda katika Kilatini, unahusishwa na vita vya msalaba katika karne ya 11 na ilidaiwa kutumiwa kama kilio cha maandamano ya Wakatoliki. Nina Deus Vult, Mungu anapenda, ambayo ilikuwa kilio cha wanajeshi wa msalaba kwenye bikepu yangu, pek yangu yote ni msalaba wa Yerusalemu, Israeli, Ukristo na imani yangu ni mambo ninayojali sana, alisema Hegseth akiambia The Big Read mnamo mwaka 2020. Hegseth aliongeza kuwa amekuwa akipenda tatuu tangu umri mdogo na alipata tatuu yake ya kwanza wakati wa likizo ya familia. Wino wake mwingine pia ni pamoja na msalaba wenye upanga kwenye mkono wake wa mbele. Inawakilisha andiko la Biblia la Mathayo 10:34 linalosema, Msidhani kwamba nimekuja kuleta amani duniani, sikuja kuleta amani bali upanga. Trump amekosolewa vikali kwa hatua ya kumteua mtangazaji na mwandishi wa habari wa Fox News mwenye umri wa miaka 44 ambaye wamedai hana uzoefu wa kuitumikia serikali kuwa waziri wake wa ulinzi na kumweka kuwa mkuu wa jeshi kubwa zaidi duniani na lenye bajeti kubwa zaidi ya dola bilioni 800. Uteuzi wa mkali huyu wa anti-woke, yani kwa maana ya mtu mwenye msimamo mkali kupinga ubaguzi, Pete Hegseth uliibua malalamiko mengi mapema kutoka kwa watu wengi mjini Washington, huku wakili mmoja wa maveterani akimtaja bila shaka kuwa ndiye mteuliwa aliyehitimu sana kuwa waziri wa ulinzi katika historia. Wakati baadhi ya wabunge wa chama cha Republican wakiwa na majibu ya kimya kimya kwa tangazo hilo la uteuzi wake, wengine walimzungumzia Pete uzoefu wake wa vita huko Iraq na Afghanistan, ambako aliwahi kuongoza kikosi cha walinzi wa kitaifa wa jeshi na kushinda nyota mbili za bronzi, yaani tuzo. Hegseth, mtangazaji na mwandishi wa habari, akiwa na waandishi wenza wa Fox and Friends Weekends, baada ya kujiunga na mtandao huo kama mtangazaji mwaka wa 2014 kufuatia ukimbiaji wa Seneti huko Minnesota. Anasemekana kuwa rafiki wa karibu wa Donald Trump, wakati rais huyo mteule anaonekana mara kwa mara kwenye kipindi chao hicho. Trump alisema Novemba 12, Pete akiwa kiongozi, maadui wa Amerika wanalewa ishara ama taarifa kuwa jeshi letu litakuwa kubwa tena na Amerika haitarudi nyuma kamwe. Hakuna anayepigania zaidi wanajeshi, na Pete atakuwa bingwa shupavu na mstari wa mbele na mzalendo wa sera yetu ya amani kupitia nguvu. Ni maneno ya Trump. Uteuzi wa mkali huyu wa anti-woke Pete Hegseth kama waziri wa ulinzi ulilaaniwa haraka na watu wengi huko Washington. Uteuzi wa Hegseth ulipuuzwa na mbunge wa zamani wa chama cha demokrasia na mshirika wa Trump, Tulsi Gabbard, ambaye alikuwa amesema saa chache kwamba anaitaka kazi hiyo. Uteuzi wa Pete umefuatia msururu wa uteuzi uliochunguzwa sana kwa umakini na Trump, ikiwa ni pamoja na aliyekuwa gavana wa Dakota Kusini Kristi Noem kama katibu wa usalama wa ndani, John Ratcliffe kama mkurugenzi wa shirika la kijasusi CIA, Mike Waltz kama mshauri wa usalama wa taifa na mshauri mkuu wa kampeni ya Trump, Susie Wiles kama mkuu wa majeshi. Pamoja na uzoefu wake wa vita nchini Iraq na Afghanistan akiwa na cheo cha captain, Hegseth alihudumu ng'ambo huko katika gereza maarufu na hatari duniani la Guantanamo Bay nchini Cuba, na hapo awali alikuwa mkuu wa Concerned Veterans for America, kundi lililoungwa mkono na mabilionea wa hafidhina Charles na David Koch. Imenukuliwa kuwa kuteuliwa kwake kunaweza kuleta mabadiliko makubwa kwa jeshi. Mtangazaji huyu wa TV akipinga kwa dhati vipindi vya kuamsha na jukumu la wanawake katika vita. Pia ameunga mkono washiriki wa huduma za msamaha wanaoshtakiwa kwa uhalifu wa kivita. Mporomoko kamili wa kiliberali unatokea huku Trump akimgusa Elon Musk kuvunja urasimu katika taifa la Marekani, hususan katika masuala ya biashara. Itaongeza pia hofu ya Democratic kwamba Trump atatumia mamlaka yake kama kamanda mkuu kutekeleza usafishaji wa majenerali, kutokana na kwamba Hegseth aliwahi kutangaza viongozi wakuu wa kijeshi watimuliwe Akiwemo mwenyekiti wa wakuu wa pamoja Jenerali CQ Brown. Kwanza kabisa lazima umfukuze mwenyekiti wa wakuu wa pamoja, Hegseth aliiambia podcast. Akaongeza, jenerali yeyote aliyehusika, jenerali yeyote, amiri yeyote yule aliyehusika katika Day Walk inabidi aende. Ni maneno yake Hegseth. Kwenye muonekano wa hivi majuzi kwenye Fox News, Hegseth aliweka wazi kwamba alihisi ikulu ya Joe Biden inayoendeshwa na waziri wa ulinzi Lloyd Austin iliendeshwa na wale milenia wanaounga mkono Palestina. Wakosoaji wa uteuzi wake wameelezea ukosefu wake wa uzoefu katika wadhifa wa juu. Bila shaka Hegseth ndiye mteule aliyefuzu zaidi kwa Sec Defense katika historia ya Marekani na ya kisiasa zaidi Amerika. Paul Rieckhoff, mwanzilishi wa Independence Veterans of America, aliandika kwenye akaunti yake ya mtandao wa X usiku wa Novemba 12. Adam Smith, mwanademokrasia mkuu katika kamati ya huduma za kijeshi, aliwaambia waandishi wa habari kwamba hakujua Pete Hegseth alikuwa nani hadi dakika 20 zilizopita baada ya uteuzi wake. Kazi ya waziri wa ulinzi haipaswi kuwa nafasi ya kuingia tu hivi hivi, aliongeza kwenye akaunti yake ya X. Hegseth inasemekana kuwa rafiki na Trump wakati rais mteule huyo alipojitokeza mara kwa mara kwenye kipindi. Wafuasi walielezea uzoefu wake wa mapigano huko Iraq na Afghanistan, ambapo aliwahi kuongoza katika jeshi la walinzi wa kitaifa na kushinda tuzo ya nyota 2 za bronzi. Wengine waliuliza maswali ya kudhihaki, huku mshawishi mmoja wa sekta ya ulinzi akiuliza media ya Politico, mtu huyu ni nani, akimaanisha Hegseth. Mwezi Juni, katika mkutano wa hadhara huko Las Vegas, Trump aliwahimiza wafuasi wake kununua kitabu baada ya kuapa kwamba ikiwa atashinda, mambo ya kuamka yatatoweka ndani ya muda wa saa 24, naweza kukwambia. Mhafidhina shupavu anayekubali sera za Trump za Marekani kwanza, Hegseth ameshinikiza kufanya jeshi kuwa hatari zaidi, akidai kuwa kuwaruhusu wanawake kuhudumu katika vita kuna dhuru juhudi hiyo. Kila kitu kuhusu wanaume na wanawake kutumikia pamoja hufanya hali kuwa ngumu zaidi na utata katika mapigano. Hiyo inamaanisha kuwa hali ya majeruhi ni mbaya zaidi, alimwambia mtangazaji wa podcast Sean Ryan. Wakati fulani alisema utofauti katika jeshi ni nguvu. Alisema ni kwa sababu wanaume wachache na weupe wanaweza kufanya sawa, lakini si kweli kwa wanawake. Ni mzaliwa wa Minneapolis, eneo la Minnesota, na amehitimu shahada katika chuo cha Ivy League, na awali amekuwa mtangazaji wa habari za kihafidhina na ameripoti masuala ya haki za wanajeshi katika runinga ya habari ya Fox. Pia rais mteule aligusia utendakazi wa Hegseth kama mwandishi mahiri, akitaja kitabu chake cha The War on Warrior ambacho kinadhihirisha usaliti unaokumba wanajeshi na sasa kuna haja ya kuimarisha na kulipa hadhi jeshi la Marekani. Hegseth amepata tuzo mbalimbali, labda kwa uchache tu kuna medali ya pongezi ya jeshi, amepata nishani ya huduma ya kitaifa ya ulinzi, nishani ya huduma ya vita dhidi ya ugaidi ulimwenguni, beji ya mtaalamu wa infantryman, yani askari wa miguu, beji ya kupambana na infantryman, yani beji ya askari watembea kwa miguu. Hegseth amekuwa akijishughulisha na siasa za kihafidhina na Republican tangu alipohitimu shahada yake ya kwanza katika chuo kikuu cha Princeton mwaka wa 2016.
Aliibuka kama mfuasi mkuu wa mshirika na mshirika mkubwa wa ugombea urais wa Donald Trump na aliwahi kuwa mshauri wa mara kwa mara wa Trump katika muhula wake wa kwanza kama rais. Inasemekana alimshawishi Trump kuwasamehe wanajeshi watatu wa Marekani waliotuhumiwa au kuhukumiwa kwa uhalifu wa kivita unaohusiana na kuwapiga risasi watu wasio wapiganaji nchini Iraki. Hegseth ambaye alikuwa kiongozi wa kikosi cha Guantanamo Bay wakati wa utumishi wake wa kijeshi, alitetea jinsi wafungwa walivyozuiliwa huko na wanavyotendewa. Hegseth alichukuliwa kuongoza idara ya masuala ya wastaafu wa Marekani katika utawala wa Trump wa awamu ya kwanza kabla ya uteuzi wa David Shulkin mwaka wa 2017. Mnamo Novemba 2024, Rais mteule Trump alitangaza kwamba ananuia kumteua Hegseth kuwa mkuu wa ulinzi. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi EU Media, upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, tukiendelea kuzungumzia yale yanayoendelea kujiri nchini Marekani mara baada ya uchaguzi Novemba 5 na mgombea wa tiketi ya Republican Donald Trump, rais mstaafu, kuchukua tena nafasi yake ya kuingia ikulu ya White House 2024. Hegseth ana asili ya Kinorway pande zote mbili za familia. Baada ya kuhitimu kutoka Princeton mwaka wa 2003, Hegseth alijiunga na Bear Stearns kama mchambuzi wa soka la mitaji ya hisa na pia alipewa kazi kama afisa wa watoto katika walinzi wa kitaifa wa Minnesota. Kuna mengi ambayo amepitia ama sifa na wasifu wake Hegseth, ambaye kama afisa operesheni ya civil kijeshi alipokuwa Iraki alitunukiwa nishani ya nyota ya shaba, nishani ya askari wa kupambana na mtoto na nishani ya pili ya pongezi ya jeshi. Alirejea kazini mwaka 2012 kama nahodha. Alitumwa Afghanistan pamoja na walinzi wa kitaifa wa jeshi la Minnesota na akafanya kazi kama mwalimu mkuu wa kukabiliana na mashambulizi katika kituo cha mafunzo ya kupambana na uasi huko Kabul. Aliporejea kutoka Iraki, Hegseth alifanya kazi kwa muda mfupi katika taasisi ya Manhattan ya utafiti wa sera. Kulingana na ukurasa wake wa LinkedIn, Hegseth aliacha kikundi cha wasomi wa kihafidhina mwaka wa 2007 na kufanya kazi kama mkurugenzi mkuu katika Vets for Freedom. Jukumu lake lilijumuisha kujibu tume ya shirikisho ya uchaguzi kama mweka hazina wa shirika. Alifanya kazi katika Vets ya Freedom hadi 2012. Shirika lilitetea kuwepo kwa wanajeshi wengi zaidi nchini Iraq na Afghanistan. Mnamo mwaka 2012, Hegseth aliunda kamati ya hatua za kisiasa MNPAC. Uchanganuzi wa ripoti za APM uligundua kuwa wakati Hegseth alisimamia kamati ya utekelezaji ya kisiasa ya MNPAC, theluthi moja ya fedha zake za dola za Kimarekani 15,000 zilitumika kwa sherehe za Christmas kwa ajili ya familia na marafiki. Sheria za kifedha za kampeni huko Minnesota hazikatazi matumizi kama hayo. Chini ya nusu ya rasilimali za PAC zilitumika kwa wagombeaji, na kufikia Machi 2018 PAC ilikuwa imefunga akaunti yake na bodi ya serikali. Hegseth alikuwa mkurugenzi mkuu wa Concerned Veterans for America, kundi la utetezi linalofadhiliwa na ndugu za Koch. Kikundi kilitetea ubinafsishaji zaidi wa idara za Veterans Affairs VA. Kulingana na ukurasa wake wa LinkedIn, aliondoka kwenye kikundi mwaka 2015. Wakati Hegseth alikuwa mtendaji mkuu wake, Concerned Veterans for America iliajiri kaka yake Philip kufanya kazi kwa shirika lisilo la faida na kumlipa dola za Kimarekani zaidi ya 108,000 Kulingana na rekodi za ushuru kutoka mwaka 2016 na mwaka 2017. Alipoulizwa kuhusu hilo, wakili wa Exeter alisema kuwa Philip, mhitimu wa chuo kikuu wa Mei 2015, alihitimu kwa kazi ya mahusiano ya vyombo vya habari na akabainisha kuwa hakuna katazo dhidi ya taasisi za kibinafsi kwa ajili wanafamilia. Exeter alizungumza kwenye kongamano la Arutz Sheva jijini Yerusalemu mwaka 2018 ambapo alisema hakuna sababu kwa nini muujiza wa kuanzishwa upya kwa hekalu kwenye mlima wa hekalu usiwezekane. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa na ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, kumbuka upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saruti sana kwa kuendelea kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii. Ni vyema na haki kabisa. Kongole zako nyingi na maua yako mengi na kumwagia kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii niliyokupandishia. Sina la ziada, endelea kufuatilia mengi ambayo yanakuja kupitia chaneli yetu ya Upashanaji Media, na zaidi tukikudondorea mara baada ya uchaguzi kifuatacho na kinachojiri baada ya uchaguzi wa Marekani Novemba 5. Asante, bye.